Bwana Yesu asifiwe tena mchana wa leo. Majina ni Jane, Pastor Jane, meokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nawakaribisha tena katika kipindi hiki kingine ambao tunaenda kuongea neno la Mungu ambao Bwana amelitia kinywani mwangu. Na kabla sijaongea neno la Mungu, nataka kuomba na wewe. Sitachukua muda mrefu kwa hii neno, lakini nitaenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mchana wa leo. Wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu. Tunakukaribisha mahali hapa, uwe pamoja nasi, tushindanie, utuonekanie. Neema yako ikatoshe, neema yako ikatembee nasi. Asante kwa nguvu zako nyingi, asante kwa rehema. Tunanyenyekea kwako tukitubu dhambi na makosa, tukaoshwe tukatakazike kwa damu ya Kalvari. Asante Bwana kwa sababu umetenda, najiachilia chini ya mamlaka yako, chini uwezo wako. Asante kwa sababu Bwana umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen. Nimekuja hapa tuongee neno la Mungu ambayo iko katika Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 21, na nitasoma. Inasema nini? Inaitwa kazi za mwili. Kitu kile kinasumbua watu nusu ni mwili, si pepo. Maana ukikemea pepo linatoka, lakini mwili mtu vile anataka ndio inasumbua mwanadamu. Hebu nisome kazi za mwili. Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 21. Nasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17 unasema, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Baba, ni asante kwa neno lako ambaye ni upanga ukatao kuwili. Asante Bwana, bariki neno lako, tenda mapenzi yako. Hii neno ikaendee yule unataka atoke katika dhambi. Amen, amen. Mtazamaji na msikilizaji, neno la Mungu inatuambia nini? Tuenende kwa Roho na wala hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Kuenenda kwa Roho ni aje? Wakati tumeokoka tumejazwa na Roho wa Bwana, na huyo Roho wa Bwana ndiye anafaa kutuongoza, lakini si mwili. Tukienda mstari wa 17 unasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho. Yaani kuna mwanadamu wa ndani na kuna mwanadamu ya nje. Mwanadamu wa nje ndiye anatimiza tamaa za mwili. Mwanadamu wa ndani ni yule ameokoka. Na ndio hapa tunaambiwa kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, au wawili wa katika vita. Maana mwili utakuambia usiombe, mwili utakuambia usiende kanisani, mwili utakuambia uziti kwa dhambi. Yaani mwili unaongeanga vitu za kujipendekeza. Mwili utakuambia umetukanwa, umedharauliwa, na unasimama na wewe unajitukania. Huyo ni mwili. Lakini mtu wa ndani ambao Yesu alikuja kuokoa anakuambia puuza. Na sometimes wanapigananga na mwili unashinda mtu wa ndani. Atashindwa kanini? Kwa nini mtu wa ndani? Ako na mizizi gani? Ako na mizizi ya aina gani ndani yako? Umejiweka aje ndani ya Mungu? Maana vile umejitolelea kwa Mungu Ile umejidinai kwa vitu za dunia, ndivyo unalea yule mtu wa ndani, si huu wa nje ambao amenona, amevaa vizuri. Huyu ndio mtu wa nje. Na unasikia wote wanashindana, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapigana hata hamwezi kufanya mnayotaka, zinagongana tu. Sometimes tujaribu kufinyilia mwili. Tukanwa, nyamaza. Onewa, nyamaza. Humble yourself. Jifanye hata wewe sasa ujielewi. Mtu wa ndani anakuambia puuza. Na sauti ya Mungu iongeangi haraka, inaongeanga tu pole pole, ka sauti inakwambia wacha, usipigane naye, usimtukane. Na sauti ya nje nayo ya mtu anakwambia yeye ni nani, anafikiria yeye ndiye anaweza kusimama, si mama kama mimi, si mtu kama mimi. Ni nini ananipeanga yake? Mtu wa nje anaongeanga hivyo. Najaribu kuelezea ushike mtu wa nje ni nani. 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Sheria gani? Ya dhambi. Maana mtu aliye chini ya sheria ni yule sheria tu dhambi inamuongoza. Yaani umefinyiliwa na dhambi mpaka ndiye unatii sheria ya dhambi. Tunaambiwa tukiongozwa na Roho hatutakuwa chini ya sheria. Mstari wa 19, wa 19 ndio unasema matendo ya mwili. Usikize wewe ambao unanitazama, ambao umeokoka. Hizi vitu zote zinaongewa hapa. Ukiwa unayo moja ndani, ondoa ndani yako ili usizuiliwe kwenda mbinguni. Nasema hivi, basi matendo ni 19, Wagalatia 5:19, matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: usherati. Ukiwa umeokoka na usherati unakusumbua, bado uko chini ya sheria ya dhambi. Uchafu. Uchafu ni nini? Saa zote umejaa takataka, umejaa mawazo machafu, unafikiria dhambi, unafikiria kuangamiza watu, unafikiria kupigana na watu, unafikiria, yani hiyo ndio uchafu. Ufisadi. Ufisadi ni kukula kitu ambao si chako. Umeokoka, lakini wewe unajua ukituma vitu unaenda unaandika risiti fake unaleta na umeokoka. Unatengeneza njia si za Mungu kupata pesa na umeokoka. Ufisadi si sehemu ya Mungu. Tuende ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni nini? Ni kuamini chochote ambao si Mungu. Uko na kamungu kako unaomba, unakashika, unaomba. Ibada ya sanamu. Ama unaamini vile kwenu kuna mwaganga pombe chini, mnachinja, mnakula, mnaongea na mababu ya mababu. Hizo ni ibada za mashetani katika nyumba. Ama kukumbuka waliokufa, mnaenda kufanya ibada. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwenda kupika machakula makaburini, mnasherekea ati tunakumbuka mama aliyokuba kufa. Hey, sorry. Tunakumbuka mama aliyokufa, tunakumbuka babangu, mnasherekea kifo chake, mnasikia anniversary. Ibada za shetani ndio hizo mnaenda mnafanya nyumbani. Hiyo ni kuendelea kuabudu waliokufa. Hiyo ni ibada ya shetani. Toka hapo. Wacha kukumbuka makumbuko ya watu waliokufa. Mtu akikufa wachana na yeye aende. Ibada ya sanamu, uchawi. Uchawi. Uchawi ni nini? Kuna uchawi tu, mtu anakuroga bure, na hayo ni wafuasi wa shetani. Mtu anatupa kitu, anakunenea maneno mabaya, mtu tu ako na roho mbaya ya uchawi. Unaona mtoto wa mtu unasikia vibaya, unasema sianguke kwa mtihani. Kwa nini anapita wangu akiwa wapiti? Unasikia tu hiyo roho yako ni mbaya, unamuombea maombi mabaya. Hiyo ni uchawi. Uchawi zile ya kununua ama ya kuzaliwa nayo, uchawi ni ibada ya shetani hiyo. Ama unaenda kununua vitu ukuje kuangamiza wenzako kazini, wenzako kanisani, ukitafuta cheo. Wewe ni mchawi na utaona ufalme wa Mungu. Uandui. We tu ni andui kabisa. Kila mtu ni andui kwako. Yaani wewe una amani. Wewe ni uandui tu, kila mtu ni mbaya kwako. Ugomvi, Upeangi watu amani, unakombana na kila mtu na wewe ni ndugu. Hii Biblia iliandikiwa waliookoka. Nyinyi tutasomea hapa. Sisi tu tumeokoka ndio tumeandikiwa hizi, si wenye hawajaokoka. Ugomvi, wivu. Yaani ukiona watu unasikia huyo. Kwani ni anakuanga mrembo? Kwani ni anakuanga mzuri? Kwani ni anaongeanga? Wivu ni dhambi. Hasira, kukasirika tu ukinguzwa, ukiambiwa ukweli umekasirika, ukikemewa unakasirika, ukirekebishwa unakasirika. Hasira ni dhambi. Vitina, wewe ndio wako vitini kila mtu, huyo mtu si mzuri kwa bosi, unamfitini, yani unavitini kila mtu. Vitina ni dhambi. Faraka, unafarakanisha watu, hawana amani, unaenda unaongea kwa huyu, unaongea na unakuta watu wamegongana kazini, kanisani, nyumbani kwenu, kule umeolewa, kule umewani, familia yenu yote umeifarakanisha. Uzushi, wewe ni wa kukaa tu choncho, nguzwe waone, itawashushia. Wewe ni mwenye dhambi bado. Usuda, ulevi, wewe ni mwenye dhambi ikiwa unalewa hata saa hii. Unaweza kulewa na dhambi, unaweza kulewa na vileo, unaweza kulewa na hizo mapombe. Ulavi, yaani wewe uridhikangi na kile Mungu amekupea, wewe ni mwenye dhambi. Ulavi na mambo yanayofanana nayo, wale ametajwa ni machache, lakini yote inayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia. Alikuwa amewaambia mapema ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hawataurithi ufalme wa Mungu. Jichunguze kwa hizi vitu, tujichunguze kazi za mwili. Niwaambie ukweli, adui mkubwa wa mwanadamu ni mwili, si pepo. Pepo tukikemea inatoka na inaenda, lakini pepo nayo inafutwa na mwili. Ndio nikwambie inafutwa na mwili aje? Ikiwa wewe utaruhusu shetani uwe mfisadi, si umeita pepo ya ufisadi imeingia ndani yako, ni mwili umeanza, lakini shetani akasikia position yake. Ikiwa wewe utakuwa mwenye wivu na watu, niwaambie, Mungu atusaidie. Usiwahi criticize kitu mtu anafanya, maana wakati utataka kufanya chako kita ile criticize uli criticize ndio itakuja kusimama kwa ile chako unafanya. Maana wanadamu wanafanana. Wanafanana aje? Imagine kile wewe unahitaji leo, mimi naweza kukihitaji baadaye. Naweza kuwa saa hii sihitaji, lakini nikukute wewe unahitaji, nione huyu hii ni nini anafanya. Nikikudharau tu hivyo, siku moja kitapinduana, nikuje niwe nataka hicho tu. Jamani, watu wa Mungu, Biblia ni ya wale wameokoka, na ni sisi, mimi na wewe. Tujifunze kukaa katika njia za Mungu. Leo sitasoma tunda la Roho, nasoma tu kazi za mwili. Mwili ndio unafanya kazi. Shinda mwili kwa maombi. Ukisikia unataka gossip, enda ukaombe. Weka wimbo kwako, sikiza, soma neno la Mungu. Mtu akuletee fulani alisema, mwambie jamani, hata sisi ni watu naweza kusema. Tutembee ndani ya Roho. Mungu hatupendi discernment spirit ambayo inaleta hizi vitu zimeandikwa hapa. Matunda ya mwili ni dhahiri, usherati, my dear friend. Saa hii hata hujai kutoka kwa dhambi ya usherati, uchafu unakaanga kwa dhambi, ufisadi, ibada ya sanamu. Hey, Disemba tunakimbia, tutachinja, tukumbuke mama yetu aliyo wewe unaabudu mizimu. Mnaenda mnapika chakula, let us remember our mother, our father. What are you doing? Ibada ya sanamu. Mtu akifa amekufa, mngojea avuvuliwa, hukumiwa, ama aende mbinguni ama aende kuzimu. Hiyo si kazi yako, na hiyo ni uchawi pia. Ibada ya sanamu, uadui, ngomvi, wivu, hasira, vitina, faraka, Uzushi. Yaani nitawashushia leo, lugha ya mitaani. Yaani ukisikia mtu anakuambia atawashushia leo, hatawasumbua, hatawasomea. Ni nini? Ikiwa wewe, hebu tujichunguze. Hizi vitu zikiwa ziko ndani yetu, hebu nikwambie Mkristo, ukitaka kujua kama unakuwa ndani ya Mungu, amkanga asubuhi, Wagalatia 5. Usiende kazi za roho hizo, wachana nazo. Hizo ni automatic ukitoka kwa hizi. Hapa ndio tulilemewa. Kazi za mwili ni dhahiri. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Unajisomea usherati. Unajiuliza, mimi ni msherati, mimi ni mchafu, mimi ni mfisadi. Baada ya sanamu kuna mahali popote tunaabudu, tunawakisha ubani inanuka, unaabudu mapepo wewe. Uzushi, ujiulize tu. Usuda, ulevi, mambo yanayofanana nao. Kuna mengi hawajatajwa, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo leo, msikilizaji, mtazamaji, tutafakari mambo ya Wagalatia 5. Mambo ya tunda ya Roho achana nayo, hiyo nitasoma siku ingine. Sitashikanisha ujumbe. Kwa hivyo nimekuletea hii neno nikimaanisha nini? Ujipime nayo. Na uambie Mungu wa mbinguni, nisamee nimekuwa mfisadi, nisamee nimekuwa msherati, nisamee. Unamwambia wewe, unamulilia Bwana. Maana ukikumbuka ile ujumbe ingine nimetoa ya kuhusu mambo ya Revelation time. Kwa hivyo Mungu akusaidie wewe na anisaidie mimi. Mimi ni mwanadamu. Mwili huu ndio unavaa vizuri, wacha nivae hizo nguo nikitokelezea hivi, hakuna mwingine anakaa kama mimi. Akiwa mama tuko na shida, na kuna wanaume pia wanakaa wamama tu. Sijasema, sijawatukana. Kuna wanaume wanajipenda. Wacha niingize hiyo neno ya kujipenda. Mwanaume anajipenda, ana take time kuvaa sali mzima tu, avae, angalie kama ina match, ajipurishie tu marashi twake, si vibaya. Lakini mwanaume kamili, mpe dakika 5, mmemalizana, mama umeachwa hapo ukijiandaa wewe. Bana, men are original. So ukiona waina, yani kuna watu tu akikanyanga hivi, ndugu mnaonaje? Akanyange tu na kasuti kake. Kazi za mwili, tuwe smart, lakini tusiwe smart tujionyeshe kwa watu ama tubabaishe wenye hawana. Be humble. Mungu akuinue, nyenyekea. Mungu akupee, nyenyekea. Hurumia mwenye ana. Muombee Mungu. Mwambie Mungu, hata niongezee, hata mimi nitoe kanguo kama aka nipee huyo ana. Si kusema leo amenikunywa. Watoto wa siku hizi wanasema leo watanikunywa. Kukunywa ni akitokea tu hivi, kila mtu ako attention. Kazi za mwili. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie wewe tunapotafakari hii neno ya wiki hii inayoisha. Kwa hivyo nataka tuombe, Roho wa Yesu atusaidie tu tuweze kushinda mwili. Hatuwezi pasipo Roho wa Bwana. Nikwambie ukweli, hatuwezi pasipo Roho wa Bwana. Ndio Yesu alisema, sitawaacha mayatima, nitawaachia msaidizi ambao atakukumbusha na atakusaidia maombi. Kwa hivyo msaidizi ndio tunaimba, tunamwalika, si kuimba, ndio tunamwalika sasa hivi. Wewe ambao ungana na mimi tu, tuite Roho wa Bwana akashuke, akaweze kutuongoza ili hii kazi ya mwili hii, imagine huu mwili wa mauti, mwanadamu ataishi na ataisha tu, but roho itahukumiwa tu. Kwa hivyo tuombe, Baba wa mbinguni atusaidie, na ujipime na hao maneno. Asubuhi hata kama hujui maandiko, hebu kalia hiyo kila siku. Aki utarekebika, utaenda katika njia za Mungu juu utaogopa Mungu. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa neno lako ambao tu ni neno ya kuturekebisha, ni neno ambao imekuja kwetu tujipime nayo, maana ulituokoa na bado tuko kwa dhambi. Roho Mtakatifu wa Mungu, natubu dhambi na makosa kwa mtazamaji na msikilizaji, ukamsamehe dhambi zake na makosa, kila tendo lolote ambao ni ya mwili, na tumesoma dhahiri matendo ya mwili, Ukatusaidie. Roho Mungu ingia ndani yetu, utusaidie kutenda matendo ya Roho na sio matendo ya mwili. Utusaidie Bwana, maana roho na mwili zinabambana. Tupe kushinda dhambi, tupe kushinda mawazo, tupe kushinda matendo mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Na waombea watu Bwana, ukawasamee dhambi zao, ukawasamee makosa yao. Mungu wetu ni wewe mzuri, unatosha. Kila mtu yeyote na mkabidhi kwako, nikikemea roho ya kushindwa katika wokovu, nikikemea roho ya kunyang'anywa nguvu za Mungu, nikikemea roho ya kutenda dhambi, nikikemea roho ya mwili katika jina la Yesu, ikatoke ndani ya watu wako. Na kuanzia leo Roho wa Bwana yote atatazama hiyo kitu imwingie ndani yake, Roho wa Mungu umwingie ndani yake, ili aweze kukumbuka matendo ya mwili ni gani, ili aweze kuzaa kile kizuri kinaotokana na wewe. Mungu wetu na Baba yetu ni asante na ni haleluya. Wewe ambao hujaokoka, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na makosa, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Yesu, siku ya leo ninaamini ulisulubishwa, ukateswa, ukafa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafuka kutoka kwa wafu, na wewe ndiye babangu. Nimekuja kwako uniokoe, nimekupokea, jaze na Roho wako aniongoze, takuishia Bwana. Asante kwa sababu umeniokoa. Ni kwa Yesu nimekupokea na kuamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu, waliokoka ama wale wamerenew covenant ya wokovu, wasamehe dhambi zao na makosa, wapokelee na uongoze. Mimi ni mwanadamu, nimewaumbilia nikiwa hapa na Bwana, waongoze katika kanisa, waongoze kwa njia yako, weke alama, shetani akaondoke ndani yao, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen, amen. Watu wa Mungu mbarikiwe, na tulainishe tu wokovu tukisoma Wagalatia 5. Galatia 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 21. Mungu awabariki na atende mema, na wiki inapoisha muone Mungu kuliko siku ingine. Barikiwe. I bless your spirit. I bless you in the name of Jesus. Mbarikiwe wewe na watoto wako, barikiwe na mume wako, ubarikiwe na mke wako, ubarikiwe ukitoka na ukirudi. Uzao wako mjue Mungu na baraka za Mungu. Ubarikiwe za asubuhi, za mchana, za jioni na za usiku, na Mungu kibali chake kiwe juu ya uso wako katika jina la Yesu Kristo. Nimewabariki na nimeamini. Mtu aseme amen, amen. Maana ukisema amen umekubali kile nimeachilia kwako kimeingia. Asante, asante, na muwe na mchana mwema. Thank you. Muwe na wakati mwema, muwe na wakati mwema.